Kristo. Baada ya kusikiliza mahubiri, sasa Mhashamu Baba Askofu atarudi kwa kiti chake mbele ya altare. Kisha Mheshimiwa sana Sista Mkuu wa Jumuiya walimoishi watarajali hawa atanjongea mbele kushuhudia na kutangaza kustahiki kwa wanadhiri hawa. Tusikilize.
Having lived with these sisters who wish to make their perpetual vows, I declare that I have noticed in them the eagerness to live a life of love, forgiveness, humility, and dedication. They want to live a life together as a community. They have the eagerness to be missionaries. I propose that they are eligible to live in the apostolic family of DMI. Therefore, as they have come forward to commit themselves to God perpetually through this apostolic society, I request the Society of DMI to allow them make their perpetual promises.
Sasa inayofuata ni kudhihirisha nia na ridhaa kwa maswali na haya na majibu wao. Watarajali wa nadhiri za milele kuu watadhihirisha nia na ridhaa zao huru na ya wazi ya kujitoa kabisa kwa Mungu Baba kwa maisha yao yote katika shirika la DMI. Tusikilize.
Dear sisters, through baptism, you are already dead to sin and consecrated to the Lord. Are you resolved now to unite yourselves with God the Father and attain the fullness of life through your religious commitment in the religious society of the Daughters of Mary Immaculate?
Yes, I resolved.
Are you firm and resolved to follow the lifestyle of the society through the practice of the evangelical counsels of chastity, poverty, and obedience, and observance of the rules and the regulations of the Missionary Society of DMI, by becoming a full-fledged members of this society?
Yes, I am resolved.
As demanded by our Lord Jesus Christ, are you resolved to renounce family ties, love for wealth, egoist pride, and other worldly attractions that are detrimental to religious life?
Yes, I am resolved.
Do you understand specific spirituality of the Apostolic Missionary Society of DMI, namely the Emmanuel spirituality and the demands of its components, simplicity, generosity, and magnanimity?
Yes, I realize and accept.
Do you resolve to go wherever you are sent and serve the poor, abiding by rules and regulations of this Missionary Society of DMI?
Yes, I do. Trusting in the Holy Spirit, I promise to God and for the sake of His love, observe the rules and regulations of Missionary Society of DMI and go wherever I am sent to save the poor while remaining in the love of God through our Lord Jesus Christ.
Let us pray to God our Father for these sisters. God our Father, The source of life and the fount of grace, we beseech you to bless the desire of your children whom you have called. You have taught us that salvation is through the cross and by the death and resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ. We ask you to bless their longing for eternal life. We make this prayer through your Son and our Lord Jesus Christ.
Amen.
May God our Father, who began this good work in you, bring it to completion before the day of Christ Jesus.
Baada ya hawa watarajali wa nadhiri za milele kuu kudhihirisha nia zao huru na ya wazi ya kufunga nadhiri za milele kuu katika shirika la DMI, Mheshimiwa sana Sister mkuu wa shirika la DMI Tanzania atajongea mbele kuwapokea na kuwaruhusu watarajali wa nadhiri za milele kuu kuweka nadhiri za milele kuu katika shirika la DMI. Karibu sana Mheshimiwa Sister mkuu wa shirika.
Dear sisters, with your consent and your superior's witness, and by the rights granted to me by God and by the congregation, I accept you to make your perpetual profession in the name of the Society of DMI.
Thanks be to God.
Baada ya hawa masista wetu wapendwa kukubaliwa na shirika, sasa sisi sote tuungane na kanisa la mbinguni kuwaombea huruma ya Mungu na nguvu ya Mungu Mwenyezi, ili haya watakayoapa leo wayatimize kwa matendo. Mhashamu Baba Askofu atatuongoza kwa sala. Tutasali litani ya watakatifu kwa kuimba, na wakati litani ya watakatifu inaimbwa, watarajali wa nadhiri watakuwa wamejilaza kifudi kifudi, na sisi sote tupige magoti.
Dear people of God, the Almighty God has chosen these sisters to make their perpetual promises and commit themselves to totally for his mission. We shall pray to him that he may grant them his blessings.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohani, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Mtakatifu Fransisko na Dominiko, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila,
Utuombe.
watakatifu wote wa Mungu,
Utuombe.
uturehemie, utuokoe Bwana katika uongofu wowote, utuokoe katika dhambi yoyote, utuokoe katika mauti ya milele. Kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu twakuomba utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
O Lord, may you grant your servants who have consecrated themselves to you the grace to persevere in holiness. May the new and eternal life that was given by Jesus Christ be fulfilled through them on this earth today. May they bear witness to the gospel values and sisterly love, living consciously the consecrated life. May they ever have the desire to follow Christ more closely. Grant them, O Lord, the grace to live the evangelical counsels. We ask this through Christ our Lord, your Son, who lives and reigns in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Sasa inayofuata ni kuweka wakfu. Makuhani wanawekwa wakfu. Sisi watawa tunajiweka wakfu kwa kutamka vifungo vya nadhiri zetu sisi wenyewe. Hatua hii ni kadiri ya kanuni ya shirika ambayo wafunga nadhiri watatamka nadhiri tatu, yaani usafi kamili, ufukara na utii. Hiyo jambo kubwa. Kisha kila mnadhiri ataikabidhi hati hiyo mikononi na sista mkuu wa shirika.
In the name of our Lord Jesus Christ, in the presence of the Most Holy Trinity, having Mary our Mother as a model, and Saint Joseph a patron and protector, in the presence of all my sisters and brothers here assembled, and Sister Kulandaisa Michele Amal DMI, the Provincial Superior, holding in my regard of God, Anastasia Vitalis Deogracias, profess and promise to God that I will live according to the constitutions, rules and directives of the Society of Apostolic Life of Daughters of Mary Immaculate for life. I also accept to observe chastity, poverty, and obedience as a way of life, according to the constitutions and rules of the society. I understand and accept that the Society of DMI is a missionary society. I, who have been called by God, promise to go wherever I am sent by the society to preach the gospel. May God our Father, who initiated this commitment me, continue to shower his blessings upon me, that I may persevere today and forever. Amen.
Inayofuata ni kubariki pete na kanuni ya shirika la DMI. Pete ni alama na ishara ya upendo na uaminifu kwa Kristo ambaye ni Bwana harusi katika maisha yao yote. Kanuni ya kitawa ni maandishi ya kiroho yanayokusudiwa kuongozwa hata kisheria maisha ya watawa.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atabariki pete na kanuni ya shirika la DMI. Kisha Mheshimiwa sana Sista mkuu wa shirika atawakabidhi wanadhiri pete na kanuni ya shirika la DMI. Tusikilize.
God, our loving Father, may this ring, the symbol of full pledged membership in the Society of DMI, be a reminder to them that your Son Jesus Christ is their spouse and that he will be with them in good times and in bad times, in good health and in sickness, and that he will protect them forever. These books of Constitution of the Society of DMI, may they attain eternal life by the careful observance of these rules. We ask you to bless this in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Sasa Mheshimiwa sana Sista mkuu wa shirika atawakabidhi wanadhiri za milele kuu pete na kanuni ya shirika la DMI, na kwaya mtasindikiza kwa wimbo wa Roho Mtakatifu. Karibuni. Baada ya kuwakabidhi pete na kanuni ya shirika, Mhashamu Baba Askofu anasali sala maalum ya kuweka wakfu. Naomba wote tusimame.
Merciful Father, you are the source and strength of all life and goodness. You made our Blessed Mother Virgin Mary the fitting abode of your Son, Jesus Christ. Your angel formed Saint Joseph is a befitting guardian of your Son and our Lord Jesus Christ. You chose disciples and apostles to be engaged in missionary work from generation to generation. Lord, send your Holy Spirit and strengthen these sisters who have committed themselves in this society to be missionaries. May your angels guard and protect these sisters to remain in your service and carry on the mission left by your Son, our Lord Jesus Christ. May they realize that they have been called only to be sent. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns in you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Tendo linalofuata ni tendo kisheria. Wanadhiri wanakaribishwa rasmi katika urika wa nadhiri za milele kuu. Masista hawa watasimama mbele ya Mheshimiwa sana Sista mkuu wa shirika la DMI Tanzania, naye Sista mkuu wa shirika Akiwa amesimama atatamka maneno ya ukaribisho huo, na sisi sote tutakuwa tumesimama hivyo. Karibu sana Mheshimiwa sana Sister Mkuu.
Sisters, I am very glad to accept you as the full-fledged members of the Society of the Daughters of Mary Magdalene. On this joyous day and in this congregation of the people of God, I affirm on behalf of the Society of DMI that from now on you join us as full-fledged members to love God and serve His people.
Masista walioweka nadhiri za milele kuu watanjongea mbele, wanapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu kama ishara ya upendo kwa kanisa. Kisha Baba Askofu atawapongeza masista wetu wapendwa, na kisha mapadre wote, masista na wazazi wa wanadhiri za milele kuu watanjongea mbele kuwapongeza masista wetu wapendwa. Watasindikizwa na kwaya kwa wimbo wa shukrani. Karibuni kwaya. Wimbo wa shukrani. Asanteni sana. Hiyo